Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Mimi nasema hivi, wanawake ni bibi kwa ujumla, iwe ni mama, mke ama girlfriend yako, ni werevu kuliko sisi na wanatujua sana sana sana. Kama ni kura gani unatafuta kwa wao, eh? Kama umepitia soko gani leo, acha mambo ya soko wewe. Mimi nakwambia ukweli, na nimewaambia hivi, nyinyi wanaume vile mmesimama, naona wanaume wanaenda wanatembea tu wakiongea kipiga piga mluzi, alafu unaona ni wanne, wawili wanasema hey, jameni, ai, nakwambia nimekaa, wacha nisimame hapa. Wanasimama hapo kwenye uga fulani hapo, yani kachaka kachaka hapo, alafu wanamaliza wakiwa wamesimama tu, alafu sasa wanafuata hawa wengine sasa wako sawa. Nimesema ni mama alikufunza kufanya hivyo. Yule alifunzwa na baba, mkono juu. Hata nyinyi mko huku nyuma, nionyesheni mkono juu. Ni mama. Ukiwa kaboi kadogo, anakuambia mtu anafanya hivi, unateremsha hapa mbele. Si ni kweli? Unashika hivyo, alafu ukimaliza unafanya hivi. Mnaona vile nafanya eh? Oh, hii ni ready eh? Wow, hamuoni. Okay. Lakini kuna vile wanaume mnajua hiyo unafanya ni mama alikufunza, naye hajaumbwa hivyo. Kuonyesha ni mwerevu sana. Yeye sijui alikuwa ameona wapi. Kwa hivyo mama, cheza na mama wewe, mpe heshima kabisa kabisa. Na mama anaanza hako kademu, naona hivyo hivyo kupanda. Wanatujua sana sana sana. Sisi hatuwajui kitu hivi, hakuna. Sisi wanatujua sana. Uchi wetu wote wanaweza kuanika hapo. Hivyo wakati unajijaza hapa ati sijui nini, oh sijui dem. Na nilikuwa naongea na machali, dem anakuonea 18, hata ukimdanganya anajua. Ni vile wanavumilia kuja mpatie story nyingi sana, unajua tulikuwa na kama sasa, kama ni mimi alikuwa ametuita studio, si studio eh. Na dem haongei na anajua ni urongo. Ni Saturday, siku ya Jumamosi, kama wanaenda studio gani, waacha wewe kunidanganya, lakini anavumilia tu. Wewe unasema au ukirudi sasa kwa majamaa mengine, nilikapanga bwana. Nilimwambia tulikuwa na kama ni wewe bwana. Hawa watu ni werevu sana sana. Siku ambapo ataanza kuropoka, atakwambia kila kitu. Mwaka 2020 na sasa itakuwa ni 2030 September. Hapo katikati. Si ni kuna Saturday moja uliniambia mlikuwa na kama gani? Uliona kama mbuzi sana eh? Wewe. Na memory wako nayo ya juu sana. Sasa na siku nyingine utaangalia hiyo ya kumbukumbu ya hawa watu vile waliumbwa, mimi sijui, Mungu atatuambia siku moja. Yaani pahali ambapo ulianikwa kwa sababu ya memory ukakosa kukumbuka kitu, hiyo siku tutapanga, si leo, tutapanga hiyo maneno mzuri ili tuone hawa watu pahali ambapo ulishikwa na nikudanganya, ulikuwa umesahau kile ulikuwa umesema, halafu sasa umejifunga.